Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
You are doing your life that make sure you have something good that people can learn from you. Again, is Moz Public TV. Niite Mr. Bara, the king of all black men underscore TZ1. Leo kwenye Moz Public TV tupo na umoja ya wanasanaa wanaofanya vizuri sana hapa nyumbani kwetu. Siruhusiwi hata kumtaja kulingana na cheo ambacho anacho na kazi ambayo anaifanya. Bro, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Maisha yanaenda ama ndo unaendesha wewe?
Nashukuru. Mola ndo anaendesha.
Okay, by the way, ni kitu gani unazingatia sana wakati unapokuja eneo kama hili la interview all wakati unapoenda zako club, maeneo kama hayo?
Bwana stamina na kuwa makini tu.
Yeah, makini.
Yeah.
Fresh right now. Bro, yeah, watu wengi wamezoea kufahamu kulingana na mitandao ya social media, kwenye movie, barabarani na maeneo mengi mengi tu, but wengi hawakufahamu. So we need to know a little about you. Tunataka kujua kidogo kuhusiana na wewe.
Oh.
Yeah.
Safi. Mimi kwanza majina naitwa Moses Clever.
Yeah. Yeah, right.
Ila jina la kazi naitwa Director Sky.
Okay. Perfect.
Ko mimi vile vile kama nilivyojitambulisha, mimi cha kwanza ni mwimbaji.
Yeah. Yeah.
Isitoshe upande wa maigizo mimi ni director, shooter and editor.
Ndio. Okay, perfect.
Yeah.
Vyote unafanya kazi.
Yeah.
You know, it means wewe unajieneza kila idara.
Yeah.
Tukienda hapo kwenye director. Umeanza mwaka gani kufanya kazi yako ya director?
Ta! Inakuwa zaidi hata miaka 12 hivi.
12.
Kwa sababu nimeanzia Uganda.
Uganda.
Yeah.
Perfect. Right now it means una experience kubwa sana. Kwenye kuimba unaimba nyimbo za aina gani? Cause we know there is a mapiano, gospel, artist za kawaida, hizi nyimbo za kawaida. Ya upo kwenye upande gani?
Mimi ni mwana gospel.
Mwana gospel.
Yeah, mwana gospel.
Una nyimbo ngapi toka kuanza imba?
Nina albamu mbili sasa hivi.
Albamu mbili.
Yes.
Kwenye hizo albamu mbili umeshatoa video ngapi?
Video 3.
Tatu.
Yeah.
Right, perfect. Kulingana na jinsi ulivyotuelezea toka mwanzo mpaka sasa hivi, umesema wewe ni mwigizaji. Okay?
Ndiyo.
Mwigizaji wa muda mrefu au sio?
Sana.
Sana. Toka uanze kazi ya kuigiza mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Toka nianze kuigiza sikosi hata miaka 15, 16, kwa sababu nilianza kitambo sana.
Yeah. Kitambo sana.
Yeah, kitambo sana.
Da. Yaani unafanya kazi kwa long time.
Ndio.
Okay, ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye hiyo experience ulionayo kwa sasa hivi?
Yaani changamoto zipo nyingi.
Yeah, kama ipi?
Yeah, zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni kukutana na madirector ambao wanaelewa kazi, hawataki ufanye mambo ya utumbo.
Yeah.
Aha.
Right.
Unajikuta mara nyingi sana unakomazwa, yaani unafokewa kwenye kazi, hujali kazi.
Yeah. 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 Wakati ulipokuwa unafokewa, yani ulikuwa unajisikia kama vibaya ama?
Mtu ambaye haelewi anachokifanya ndo anajisikia vibaya, lakini ukielewa unachokifanya unaona kwamba hapa kuna njia ya mafanikio.
Yeah, you see everything is right.
Yeah.
Okay, by the way now, ni movie gani ambayo imekuvutia kwa zote ambazo uliwahi kucheza wewe?
Unajua mtu anapotengeneza kitu, hicho kitu anakitengeneza kwa maslahi ya kusema kwamba ni kizuri.
Yeah. Yeah.
Ya labda wale watazamaji au mashabiki ndo wanajua kwamba hiki kitu ambacho huyu amekitoa sasa hivi ndo kizuri zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya yote kazi zote ni nzuri.
Kwako wewe
Yeah.
nzuri kwako. But there is hata moja mle, 10, 3 nini? Katika 3 kunaweza kuwa moja ama katika 10 kukawa 2.
Oh.
Yes.
Kiukweli kuna filamu ambayo tumeitoa sasa hivi ya inaitwa Akicha Binti Nyoka.
Yeah. Yeah.
Hiyo series iko vizuri.
Ipo vizuri.
Ya, na mimi naikubali sana.
Oh.
Yeah.
Hiyo movie bwana mwenyewe nimeicheki pale, but mashabiki wanalalamika sana huko mtaani, maana sisi ndo watu ambao tunaishi mtaani, nyinyi kama nyinyi masuperstar hamuonekani sana sana. So mtaani kule wanalalamika kuwa movie yenu mmekopi na kupaste kutoka kwenye movie ya msanii fulani wa Tanzania ambaye anaitwa Clamvevo.
Sawa.
Movie hiyo inaitwa Snake Boy.
Sawa.
Nyie mkaja na Akicha Binti Nyoka.
Nyoka.
So unalizungumziaje swala hilo?
Naweza kusema kwamba katika huu ulimwengu au hii dunia tunayoishi sasa hivi, ukisema ufanye kile kitu ambacho hakijawahi kufanyika, utaonekana muongo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata Clamvevo mwenyewe kuna vitu alivyovikopi.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Ukienda kwenye masuala mtandao, utaangalia filamu moja ambayo inaitwa Binti Nyoka yenyewe.
Yeah.
Yaani ukija kufanya tathmini na Clamvevo Snake Boy, labda unaweza ukasema kwamba hapa kuna balance ya kusema Clamvevo amefanyaje, amekopi.
Mm. Amekopi.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza kakifanya ambacho ni cha kwake binafsi. Na kwa wanasema hivyo, wao tu ni kusema kwamba watofautishe.
Yeah.
Watofautishe Clamvevo amefanyaje na hii kundi GM filamu imefanya nini.
Yeah. GM Film.
Yeah.
Ah, hiyo ni neno kama la Kiingereza ama vibration hivi. Tunataka kutufungulie hapo GM Film.
Ina maana Jamali Moses Filamu.
Yes. Yes, Jamal Moses Film.
Yeah. Filamu.
Yeah, by the way umetuambia jina lako ni Moses Clever.
Clever.
Yeah, it means is your production.
Yeah.
Perfect. Okay, kulingana na hiyo kazi ambayo umefanya ya Akicha Binti Nyoka.
Binti Nyoka.
Yeah, nani ambaye alikupatia changamoto sana wakati ulipokuwa unaandaa ile movie?
Yaani changamoto kiukweli huwaga hazikosi.
Yeah.
Kwa sababu hata kesheni kwenyewe unajikuta wasanii wanaingia kama wanahofia vile.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya mabinti ambao niliwapa nafasi wapate kucheza hiyo sehemu, wakaanza kukimbia kusema mimi siwezi nikacheza hiyo sehemu ya nyoka, itaniwia vigumu hapo mbeleni.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Hata huyo binti ambaye amecheza hapo katika kufanya action mbele ya watu, baada ya kuona tu zile tukio za kusema utabadilika kwa nyoka, utafanya hivi, utafanya hivi, watu hapo hapo wakaanza kumuita eti we, binti nyoka wewe.
Yeah. Nyoka. Yeah, kwa ndio changamoto ambayo ulikutana nayo.
Yeah.
Yeye kama yeye alichukuliaje?
Ni msanii, yani aliona kwamba ndo maarufu umeanza.
Ndio maarufu umeanzia hapo. Je, kundi lenu na watu wangapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tuna watu 17.
17.
Yeah, 17.
Perfect. So mmejipangaje, mna malengo gani kuhusiana na kundi lenu?
Bwana, malengo siku zote huwaga najitahidi kufanya kitu kizuri.
Mm. Ndio.
Ya malengo ya binadamu au kwenye kazi yako ni kufanya kitu kizuri.
Yeah. Ndio.
Kwenye kundi ninatamani wanakundi wangu wasiwe ni watu ambao wanahangaika na wajitambue kuwa kipaji chao kwa baadaye ni maisha yao.
Yeah. Ndio. Yeah, right. Right. Maisha yao kupitia kuigiza mambo kama hayo.
Yeah. Yes.
Kwa sasa hivi mna channel?
Yeah, tuna channel.
Kwa wale wapenzi wa movie ambao watakaopenda kuwafuatilia.
Channel yetu sasa hivi bado ni mpya.
Yeah.
Kwa sababu tumeona hizi kazi tulianzishe sisi wenyewe kwa channel mpya, na channel hiyo ndio inaitwa hivyo Kombozi GM Film.
Yeah. Filamu. Tofauti na YouTube, mnapatikana another mitandao ya social media gani?
Yeah. Kwa sasa hivi niseme bado tuna social media ambazo ni private, lakini ambayo iko public ni YouTube.
Yes.
Kwa sababu kwenye hizi private ni kila mtu anavyochukua ile kazi kwa sababu ya kushare, anashare kwenye media yake anayoifanya yeye.
YouTube. Yeah. Yeah. Okay, poa.
Ndio.
Kwa sasa hivi wewe kama wewe umejiandaaje katika hiyo kazi yako?
Bwana, kujiandaa, natamani nifike mbali kupitia hii kazi.
Ndio. Yeah.
Na ndio maana niko najitahidi sana.
Ndio.
Isiishie kama 15, hapana. Nahitaji nifikishe hata episode 30.
Episode 30.
Ndo natumainia kufatana na vile mashabiki watakavyokuwa na hamu ya yenyewe, kwa sababu bila wao sisi hatutoboe.
Yeah. Ndio. Kila kitu ni mashabiki.
Mashabiki.
By the way umeongea fresh sana kulingana na wewe malengo yako unayopanga wanapopenda kufika.
Yeah.
Ya, kuna mtu akijitokeza au management mnaweza mkampokea?
Bwana, tumeaswa sana katika kutafuta mtu ambaye anaweza kawa mfadhili,
Yeah. Yes.
na kama tunachapa kazi ni kutafuta hao watu.
Yeah. Yeah.
Hata wakija watu 100 wakusema jamani tunahitaji tuwafadhili, sisi tupo kwa ajili ya kufanya kazi, na msanii uko pale kwa ajili ya kupata chochote.
Yeah. Ndio.
Unaona, hata waje 100, sisi ni mikono tu tunafanya hivi.
Yeah. Mnapokea tu.
Inshallah.
Inshallah. Okay, apart from that job you do of kuigiza, To sing the song of artist, yeah, the song of gospel, Na kudirect movie, music, I think all you done.
Yes.
Kuna ingine kazi ambayo unajihusisha nayo?
Kazi za mikono hazikosi ya, lakini kimfumo wa sasa hivi ni hivyo kuimba, gospel na kusimamia hizo kazi za directing upande wa music and movie.
Yeah. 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 Nini ungependa kuambia mashabiki zako?
Mimi tu niwaambie kwamba watufuatilie, na pale ambapo wataona mapungufu katika ile kazi tunayoifanya, shabiki mzuri ni yule ambaye ana comment, ana share kazi, ana like.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Katika kufanya zile jitihada zote ndo anatuonyesha kama tuko pamoja, kwa sababu tukishaona comment ya mtu shabiki anatuambia kwamba bwana, hapa mumeenda hivi, jaribuni kurekebisha kwenye season zingine, ndo tunaona kumbe tuko pamoja na watu.
Ndio. Alright. Yeah.
Ndo ambacho nataka niwaombe kwamba msituache, ya channel bado ndogo, na ninaomba pamoja na nini itakuwa nini, itakuwa tu
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ungependa Moz Public TV ingekufanyia nini wewe kama wewe?
bwana. Kama nilivyoona, kwanza niwape big up sana.
Yeah, thank you.
Ya, niwape big up kwa sababu nilikuwa situmaini kusema kwamba naweza nikapigiwa na TV asubuhi, bado nalala tu nasikia tu bwana, tunahitaji mahojiano na wewe.
Yeah. Yeah.
Nikasema sasa inakuwaje? Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikakiomba, muwe bega kwa bega na sisi katika kila hatua tutakayokuwa tunaifanya, muwe pamoja na sisi, kwa sababu na nyinyi ni kiungo kikubwa.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikakiomba ni hicho kwamba mtusupport na sisi.
Yeah.
Ya, kila hatua tukifanya kitu muwe pamoja na sisi, na imani pamoja na nyinyi hii account inatuboa.
Okay, usijali kwa hilo, tutakusupport.
Asante sana.
Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji, niseme asante kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kwanza mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Mr. Barry, the King of all Black Men _TZ1. Behind the camera, Director Boaz. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.